Welcome back to our top 3 videos of the day. Na hii ya leo ni ile mbaya, ile design yenye hufai kumiss. Like unakosaje kitu kama hii? Unaona hizi comments zote zenye umeziona, hizi comments zenye umesoma, like hizi comments zilikuwa zinaambiwa Winnie Odinga just because I'll make a statement kuhusu Kasongo. Nani ajui Kasongo? Like watu walikuwa wanajaribu kumuonyesha Kasongo ni Kasongo tu, wewe punguza, like unaona. So at number 3 tuko na video ya udem kutoka Mlolongo about a 3.
Alex Oyeyo breaks down seconds after we start our interview. The pain of losing his three children at the hands of their own mother is too much to bear. Never in his wildest dreams did he think that the woman he refers to as the love of his life, his better half, could turn to be the source of his anguish. The beautiful story of this family was rewritten on Monday morning when Lynette Munala, a trained pharmacist who was a housewife, allegedly laced food with poison and gave her children while the husband was away at work.
So udem inasemekana alisikia rumors ya huyu jamaa anacheat. Unajua si mara ya kwanza ama ya pili kusikia wanaume wanacheat. Kuna juzi mwingine alichomwa na maji moto kwa sababu kulikuwa na ile rumors ya kucheat ama walipata text ana cheat. So udem mwenye ameua watoto wake watatu, inasemekana bwana yake alisikia bwana yake ako na mtu CBD, ako na mseta hao. Unaona? So kitu akafanya aliona okay ni sawa, wewe si uko na mseta hao, wacha mimi nikuje nimalizie aka ka familia. Unaona? Hii familia yenye tuliunda wote wawili, so wacha nimalizie mara moja. So udem kitu alifanya aliwa watoto wote mara moja. Unaona? Like I don't know, sidhani kama mtu unafaa kukuwa na ile pain to the extent yenyewe unamaliza watoto wako just because ya ule msee. Watoto ni wako. Okay, watoto ni wetu. Like watoto ni wenu, si wako ama wa ule msee. Unaona? Kama umechoka na msee, si wetu, chukua watoto wako na uende, si ndio? Chukua watoto wako na uende. Kama unaona hautataka, huwezi kumwachia watoto, toka na watoto uende. Kama unaona hutaki kuenda na watoto, mwachie watoto. Yeah? Because hata kama ni uchungu kiasi gani. So, sasa najua kwenye yako ndio inamuhiti vizuri. Tufanye hivi ya? Kama huwezi manage kitu, at least tafuta advice mapema. Na hiyo yote inakujanga kwa sababu watu hawataki advice. Una mtu tu unajifungia kwa nyumba unaamua ku take decisions mwenyewe. Yeah? So unapatia watoto waje sumu because msee ana cheat. Simuachane. Enda home. Oga rudi soko. Hmm?
Since the passing on of my father, the only senior leadership that has come to check and take care of us as a family has been President William Ruto. He was my father's colleague. I must respect that. Yes, and I do.
Yeah, so guys, about Winnie Odinga now. Winnie Odinga ni msichana ya Raila Amolo Odinga. Ule Raila alikufa last mwezi ambayo ilipita. So imepitisha I think 3 months baada ya kifo cha Raila. So ODM imekuwa na vitu mingi sana. Ude ni kama kiongozi wa ODM. So kuna watu wanataka akuwe kiongozi wa ODM na kuna watu hawataki akuwe kiongozi wa ODM. Sawa sawa. So kumekuwa na ile story mingi ya ODM, sijui nini nini, watu wanaelewa politics, najua mnaelewa kitu nasema, unaona? So tusiingie kwa politics sana. So unajua kuna ile design yenyewe watu wenye wamewahi hudhuria mazishi inakuanga hivi. Unasikianga, oh, mimi nitawasupport kitu fulani, huyu jamaa alikuwa rafiki yangu, mimi nitasimama na hii familia, nita make sure maybe kama msee alikuwa na watoto bado wanasoma, unasikianga nita make sure watoto wake wamesoma, nita make sure watoto wake wamekula venye walikuwa wanakula. Unaona, like kuna wase wanajitokezanga wanasema I will stand with this family, I will make sure I support the family, wasikuwe na stress. Unaona, so hizo zinakuanga promises hiyo wakati yenye watu wako hapo, maybe mnataka kuzikana. Baada ya kuzika ndio now unapatanga na now you face the reality, unapatananga na kitu yenye mtu alisema na yenye umepatana nayo, eh? What you have received and what you ordered is different. Sawa sawa, because kitu yenye ulikuwa una expect ule msee afanye siku ya ile siku alikuwa anasema, msee alienda low na akanyamaza kabisa. So Winnie Odinga ile tu design ya oh, nani anawasupport sana. Winnie Odinga akasema William Samoei Ruto, Ndiye anatusupport sana na anatusupport sana. Yani ni yeye amekuwa na sisi. Hiyo wakati kulikuwa na Uhuru, Uhuru alipeleka ng'ombe. Wase walipeleka vitu mob hiyo wakati ya kuzikana. But now kuna kuanga na ile support yenye msee una consistent support, una get? Wachana na ile support ya siku ya watu wengi. Hiyo tu ni support ya mara moja. Mtu atakuletea unga leo mkule sababu ni siku ya mazishi, alafu hizo siku zingine mtakula nini? Unaona? Yeah, watu wenye wanajua hizi story mnaelewa. Unaona? So I think Winnie alikuwa anaongelea consistency. Labda tu wao walikuja wakaleta ng'ombe zao, watu wakakula ile siku na kila mtu akaenda kivyake. Yeah. Lakini sasa labda Ruto ndiye, na amesema vizuri sana, Ruto ndiye yule msee mwenye anawaangalia kila wakati, anataka kujua wanaendeleaje, nini na nini, kila kitu iko sawa. So hiyo statement imefanya Winnie Odinga hii story apatane na text kama hizi na comments kama hizi. But sidhani kama ni kitu mbaya at least ku appreciate hata kama, si ndio?
Mpoa wako amekuwa akikutumia fare, amekuwa akikupea do ya salon, ya nails, amekuwa akijaza gas, amekuwa akikulipia rent. Alafu kidogo kidogo unaamua sasa umeboeka na yeye ama umepata new catch, hautaki story yake, so unaamua kumtoka, si ndio? Think again. Sahii huyo mpoa atakam kotini na text zako zote za M-Pesa, ya pesa zote zenye amekuwa akikutumia tangu relationship yenu ianze. Anasema alikupatia loan, umekataa kurudisha. Depending na ile koti yenye amekupeleka, charges na weight itakuwa different. Akikuamua kukupeleka civil, atakupeleka small claims court. Judgment will be entered against you and you'll be forced to pay that money back together with interest and damages depending on their lawyer and how they presented their case. Akiamua kukupeleka criminal court, ataleta hizo M-Pesa as evidence, utawekewa mashtaka maybe for example ya obtaining under false pretenses, and you'll be given a cash bail that will probably send you to remand as you think of how you'll beg him to withdraw the case against you or how you will pay him that debt. So kwa wale watu wenye, what are we saying here? We are saying that kama mtu anakupatia gift, please keep the receipts, keep the WhatsApp messages, make it known that it's a gift, ndo in case mkuja mkatiane baadaye, akikuja kusema ni deni na wewe unatoa evidence yako unasema ilikuwa gift. Kwa sababu saa hizo most of the time unapata saa zile mmekatiana yako na hizo M-Pesa messages, wewe ulimweka disappearing, so una WhatsApp, hauna messages, hauna nini, ama juu ya hasira ulidelete kila kitu. Taanzia wapi? Usiseme huko umeambiwa.
Unajua ile msemo inasemanga ama kwa kweli Mungu hamuachi mja wake. Unajua ile design yenye msee unakuanga umetoka hustle msee, umetoka kama ni mjengo, acha tutumie mjengo. Unajua mjengo inakuwa kazi ngumu sana sana sana. Kwa watu wameenda mjengo wanajua. Mjengo, unaenda mjengo msee unajituma wiki mzima. Umejituma wiki mzima, umetumia baby girl. So mshahara imeingia hivi Friday, umeona hata niturushie baby girl fare akuje kesho Saturday. Na unapatanga mjengo wengine watu wanaingianga mpaka saa to. So unapata wacha nimrushie fare kesho atakuja nitembelee tufanye moja mbili tatu, sawa sawa. So mdemo amejua mshahara imeingia hata inakuwa mzuri. Unajua kuna wale mademo wanajuaga kama mshahara ya msee imeingia. Mdemo anaweza nusia hivi mshahara kwa mfuko wa mtu. Anaweza kuangalia hivi ajue kama uko na pesa ama huna. Sawa sawa. So imagine wewe umetumia mdem fare, umwambia akuje, tafadhali tu kuja nitembelee. Anakwambia sawa. Una wakati tu unatuma hivi, msee anazima simu hata anapotea. Mnakutananga baada ya wiki kama moja ndiye anakuja kukwambia, oh, hiyo siku simu ilizima, nini na nini ilifanyika. But serikali imeamua kusimama na boy child. Unaona? Huwezi kuwa tu unakula fare ya mtu kwa sababu we ni baby girl, ati juu amekutumia fare unakula fare ya mtu wapi? Eh? Kitu yenye inafanyika unajua sasa hii statement venye mtu unatumianga msee fare unaonesha kila kitu na kila kitu. So hiyo message ya kuonyeshana kwa bank ya kuonyeshana venye ulitumia msee pesa, hiyo message inaweza shtaki mtu. Uende ushtaki useme sasa mimi nilikuwa nimetumia huyu dem 2500 akuja, nilikuwa nimemtumia fare na lunch na kila kitu, so akuja akule lunch kuja takula, mimi sitaki kujua, like nilimtumia ido, ndio hii evidence iko hapa, hiyo inatosha kuweka msee ndani. So kwa mademo ambao bado walikuwa wanafikiria kukula fare, tafadhali stick to your boyfriend. Tafadhali kuwa na boyfriend moja, because hao mademo wanakulanga fare ni wale mademo wenyewe wanakuanga na boyfriend na bado wanatafuta mtu mwingine, side chicks, watu wa kukula fare, kukula nini na nini na nini, una get? Be warned. Saa hizi kama kitambo ati yo Unakula tu fare ya msee na ni hivyo. Hiyo itakuweka ndani, hiyo itakuweka ndani, utaenda Kamiti ukule githeri na hivyo ndo tutakusahau. By the way, hiyo ndo nilikuwa nayo. Make sure ume like, ume subscribe na ume share. Adios, tutapatana video next.